Hamisi Taletale, jiandae Mheshimiwa Swale, jiandae Mheshimiwa Mwarami Mkenge.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa nipende kushukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kile anachokifanya kwenye jimbo letu la Morogoro Kusini Mashariki na wilaya yetu ya Morogoro Vijijini kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, leo hii unatembea Morogoro Vijijini ukiona kwamba huduma za kiafya zinakuja, huduma za shule zinakuja, maji. Wiki iliyopita tumepata mradi wa maji wa Molong'anya wa bilioni 24 na vile vile tumepata mradi wa maji wa Mkambarani bilioni 4. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mama Samia hajaishia hapo kulitendea haki jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Ninavyozungumza hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, ametuletea kituo cha afya kwenye kata ya Kinole ambacho hatukutegemea kabisa. Na kutokana na zile pesa za Uviko, Mheshimiwa Naibu Spika, Mama Samia ametuletea kituo cha afya kwenye kata ya Mkulazi. Kata ya Mkulazi, kutoka kata ya Mkulazi mpaka unakwenda Ngerengere ilikuwa unatembea kilomita 70.4, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameliona, ametutatulia hiyo tatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana kaka yangu Mheshimiwa Waziri Mwigulu na mtani wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye huu mradi wetu wa SGR, ule mradi naamini unaanza mwezi wa 10, treni inatoka Dar es Salaam inakwenda Morogoro. Tuna vituo vitano kutoka Dar es Salaam, kituo cha tano ni Ngerengere. Mheshimiwa Naibu Spika, Ngerengere ya sasa tofauti na Ngerengere ya zamani. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii kama tunakwenda kupokea kituo cha mwendokasi, maana yake mkazi wa Ngerengere anaweza akaenda Dar es Salaam kufanya kazi, akaenda Dodoma kufanya kazi, Ngerengere inatanuka. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuombe kaka yangu Bashungwa, leo hii Ngerengere tuna kituo cha afya ambacho hakina monchwali. Leo hii kama kuna mtu anafariki asubuhi saa 1 Ngerengere, basi anatakiwa azikwe saa 4, la sivyo maiti itaharibika kwa sababu kituo cha afya hakina monchwali. Kituo cha afya tumekirithi kwa wakoloni, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa nakuomba kaka yangu Bashungwa, najua ushindwi, kama umenipa kituo cha afya Mkulazi, umenipa kituo cha afya Kinole, naomba ukatupe kituo cha afya Ngerengere, linawezekana kwako kakaangu. Mheshimiwa Naibu Spika, si tu monchwali, leo hii tunasema kituo cha afya cha Ngerengere kina changamoto ya mama na mtoto. Kama leo hii mama anakwenda kujifungua kwenye kituo cha afya cha Ngerengere, hawezi, yani hakuna pa kupumzika. Kwa hiyo huyu anajifungua, huyu mwingine akaye amsubirie. Mheshimiwa Bashungwa, nakuomba kakaangu, kwa heshima na taazima, kwa niaba ya wanakusini mashariki, tunakuomba uitazame Ngerengere kwa ajili ya kile kituo cha afya. Tunaua watu na watu wanateseka. Mheshimiwa Naibu Spika, kama mji unakuwa lazima uwe na afya, lakini vile vile lazima uwe na ulinzi uliotukuka. Kama tunakwenda kwenye kata ya Ngerengere leo hii tuna kituo cha polisi cha kurithi pia. Hatuna kituo cha polisi kata ya Ngerengere ambayo tunakwenda kuwa na kituo kikubwa cha mwendokasi. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni mtihani. Na huu mtihani naamini kabisa wa kuutatua ni wewe Mheshimiwa Mwigulu. Na kuomba kakaangu, tunaomba utuletee pesa na sisi wana Ngerengere tupate kituo cha polisi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilimuona juzi kakaangu akiitamba kuhusu Yanga, kuhusu nini, lakini pia akazungumzia miradi mikubwa ya serikali na pia akauzungumzia mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Naomba nimwelekeze kakaangu, bwawa la Mwalimu Nyerere, wakati unakwenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere lazima upite Bigwa Kisaki.
Leo hii katika barabara zetu, nakushukuru umetupa barabara ya Bigwa Kisaki kilomita 78, lakini haipo kwenye kipaumbele chako. Twende tukailinde ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwigulu. Twende tukawasaidie na mje mtusaidie wana Morogoro Kusini Mashariki. Leo hii kama tunakwenda kulitazama bwawa la Mwalimu Nyerere, mnakwenda kwa kupitia helikopta, wageni wakija wanapanda ndege wanashuka. Huu ni mtihani. Kuna njia ya Bigwa Kisaki kilomita 78 na pia kuna njia ya Ubena Zomozi Ngerengere Mvuha. Tukitengeneza hizi njia, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaenda kufika kirahisi kwenye mradi wa kimkakati. Na kuomba Mheshimiwa Mwigulu, kama unaamini mradi wa kimkakati ni bwawa la Mwalimu Nyerere, weka imani kwamba Bigwa Kisaki ni njia ya kimkakati, iende ikatengenezwe. Tusije tunasema tu tumetangaza kilomita 78 lakini hatuzioni. Tunaomba tuzione. Barabara yetu ya Bigwa Kisaki ni mtihani. Nakupongeza sana kwa vile ambavyo unatutazama, lakini nakuomba kwenye hili utupiganie. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi wiki iliyopita niliongea na ndugu yangu, kaka yangu, mtani wangu Bashe, nikasema leo hii sisi wana Kusini Mashariki tunalima karafuu, inawezekana tunachuana na Pemba, lakini utaratibu wa kupata wateja, utaratibu wa kupata wanunuzi inakuwa ni shida kwa sababu ya barabara ya Bigwa Kisaki. Leo hii hapa Dodoma watu wanakula machungwa, Iringa wanakula machungwa kwa 50%, Mheshimiwa Naibu Spika, yanayotokea Morogoro Kusini Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakuomba ulisimamie hili swala kwa sababu Kusini Mashariki.
Asante Mheshimiwa Mochori, hakuna, wasaidie.
Asante Mheshimiwa Naibu.